Mariamu anakwenda kumzaa Yesu, Elizabeth anakwenda kumzaa Yohana Mbatizaji. Eliza anaona mimba, anaona mimba. Na pengine Zakaria alikuwepo, anaona nini? Anaona mimba, anaona mimba. Lakini Mariamu haoni mimba. Anaona mtu mmoja mkubwa ambaye amesimama kuihudumia dunia. Anamuona mtu mmoja mkubwa atakayeutesa ulimwengu wa roho. Anamuona mtu mmoja mkubwa atakayeponya magonjwa, mwenye uwezo wa kuondoa kansa, mwenye uwezo wa kuondoa uvimbe, mwenye kuharibu nguvu za mizimu, mwenye kuangamiza nguvu za uovu, mwenye kuteketeza hila za shetani, mwenye kugeuza ulimwengu. Mariamu anaona mtu amesimama, sio mimba. Hazungumzii kuzaa kesho kutwa, hazungumzii kulea mtoto miaka 10 ijayo. Anasema vizazi vitaniita mbarikiwa, maana tazama, anaendelea mstari wa 49, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makubwa, na jina lake ni takatifu, rehema zake na hukumu vizazi kwa vizazi. Anamuona mtu mmoja katika mstari wa 50, mtu mmoja ambaye anakwenda kuhukumu ulimwengu. Anasema amefanya nguvu kwa mkono nini? Kwa mkono wake. Amewatawaza walio nini? Amewatawanya, eh? Amewatawanya walio na kiburi katika mawazo nini? Katika mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika vyao, katika nini? Katika viti vyao vya enzi wameanguka, na wanyonge amewakweza. Anamuona mtu mmoja wa ajabu, mtu mwenye nguvu, mtu asiyeshindwa, mwenye kuwageuza wafalme na kuanguka chali, mwenye kuwakweza wanyonge, mwenye kuwahudumia watu. Mariamu anazungumza nini? Habari ya nguvu ya Mungu inavyoweza kudhihirika na kutenda kazi, wana wa Mungu.
Amen. Yes.
Mimi leo nataka nikutie moyo. Wewe unaonaje umbali huu? Hazungumzii mtoto aliyembeba, anazungumzia mimba. Nani mwenye imani kama hii anayesema naanza biashara na kesho nitakuwa milionea? Anayeuza karanga na aseme kesho nitakuwa na supermarket. Yule anaendesha bodaboda kesho akasema nikawa na costa yangu. Nani huyu ambaye leo mwenye ng'ombe mmoja akasema kesho nitakuwa na makundi? Nani aseme mwenye nyumba moja aseme kesho nitakuwa na saba? Maana ni imani inayekwenda inaigusa nguvu ya Mungu kufunika maono ya mtu na kufikiria kusudi la Mungu katika moyo wa mtu, na sauti ya Mungu inaenena katika hazina ya mtu kwa moyo wake wa ndani ya kwamba Mungu yupo, anakwenda kuhudumia ulimwengu katika viwango ambavyo ulimwengu haujawahi kuona. Lazima Mungu aonekane katika viwango ambavyo Mungu watu hawajatendewa. Lazima watu wa Mungu watendewe. Mabadiliko ni lazima. Nguvu ya Mungu ni lazima.
Yes.
Mkono wa Mungu ni lazima.
Yes.
Uwepo wake ni lazima, na jina lake lazima litukuzwe machoni pa watu, maana ni Mungu mwenye nguvu anayetenda.
Yes. Amen. Yes. Yeah, yeah. Yes. Amina.
Yesu atukuzwe, wana Mungu. Nataka nikupe picha. Nikupe picha. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, wana wa Mungu. Sio Mungu wa ovyo ovyo. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mambo ya Nyakati pale 16 ule mstari wa 11, 12, hebu soma twende polepole. Soma, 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 soma. Aha.
16.
Nyakati wa kwanza
Nyakati wa kwanza na ule mstari wa 11 hadi 12.
na 12.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Ndio. Ndio.
Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake.
Ndio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi, niliwaambia hapa juzi, Daudi anazungumza na watu wa nyakati zile. Hiki kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati, kimeandikwa hapo katikati. Hata Daudi mwenyewe hakuwepo. Wamechukua habari hizi kutoka kwa wafalme ambako Daudi alikuwa amemiliki huko, na habari zake zimeandikwa huko. Na hapa tunachojifunza wana wa Mungu, Daudi anaona kizazi chenye mwamko, chenye mashamshamu kwa ajili ya Mungu. Watu ambao siku na mchana wapo makanisani, wanafikiri inavyowapasa kutunga nyimbo mpya, wanajipanga namna ya kuazimisha. Watu waliojitoa kwa vinanda na vinubi na mazenze, wametengeneza mazingira ya aina yote ya utumishi wa heshima. Daudi alipoingia nao katika kusherehekea kulileta sanduku la Mungu katika nchi yake, Daudi anaona kizazi hicho. Lakini Daudi anaona kizazi ambacho upeo wake umeishia hapo, kwamba Mungu ni Mungu wa kuabudiwa, ni Mungu ambaye wa kutusherehesha. Tusherehekee usiku na mchana, tuimbe na kusifu. Daudi anawaambia wanangu, sivyo. Tunapomtaka Mungu lazima tutake na nguvu zake. Hiyo ndo misingi ya kanisa la kwanza. Hiyo ndo misingi ya mababa. Hiyo ndo misingi ya wakuu. Hiyo ndio misingi iliyogeuza ulimwengu. Hiyo misingi iliyokusudiwa na Mungu, kwamba Mungu atembee katikati ya watu wake. Ulimwengu ugeuzwe kupitia kutupia kazi ya watu wa Mungu inaendelea chini ya jua. Watu wauone utukufu wa Mungu ukitenda. Anawaambia ya kwamba sasa haitoshi kumsherehekea, mtakeni Mungu na nini? Na nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe mno. Anasema sio hivyo tu, anasema utafuteni uso wake siku zote. Tunahitaji kutembea na nguvu ya Mungu kila siku na sio siku moja. Taji katika kila jambo tuone nguvu ya Mungu imefunika. Kila ibada tunakutana na nguvu ya Mungu. Kila maombezi tunakutana na nguvu ya Mungu. Kila wakati tunakutana na nguvu ya Mungu. Kila namna tunakutana na nguvu ya Mungu. Kila muda tukutane na nguvu ya Mungu. Kila namna tukutane na nguvu ya Mungu. Daudi ametamani kuona kanisa ambalo linagusa, linadhihirisha, linatangaza uwezo na nguvu na mamlaka ya kimungu katikati ya wana wa Mungu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Waefeso anasema, Paulo anawaambia Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10, hatusomi hapo, umesoma hata jana. Hatimaye muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nini? Wa nguvu zake. Hatimaye muwe na uwezo, hatimaye muwe na ujuzi, hatimaye muwe na nafasi, hatimaye muwe na ufahamu wa nini? Wa nguvu za Mungu na matendo yake. Jina la Yesu na libarikiwe wana wa Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina.